Asante. Thank you, sir. Ukunda hoye! Mambo? Jamani, naangalia namna hii, nimeona hapa bango linaandikwa Oburu the Baba. Long live Senator Issa Boy. Issa Boy yuko wapi? Issa, ukimaliza uwachunge vijana uzuri hapa. Hata mimi pia niko na nyinyi. Ukunda mambo. Sasa mimi nitaomba vuvuzela na fujo tuweke kando, tusikizane, tuelewane. Sauti yangu imekuwa ikizunguka katika hii pwani nzima kwa muda wa siku 4. Mutanisamehe kama sauti itakuwa kidogo haikutoka na nguvu, lakini pia nataka kuipumzisha kwa sababu kesho katika eneo na Tononoka ndio nataka ningurume, yule wa kusikia asikie, yule ambaye kwamba ajifanya ni kiziwi tumtoe masikio taka, ajue kwa nini hii pwani ni ODM na kwa nini tumeamua party leader wetu ni Daktari Oburu Odinga. Mimi kila nikimsikia daktari akiongea, wale ambao kwamba watazungumza waseme ya kuwa Kiswahili chake si kizuri. Hata mimi pia kama Abdulswamad Sharif Nassir Kijaluo changu si kizuri. Watakaozungumza ya kuwa pengine umri wake, hata mimi namwambia ya kuwa umri wetu sisi kama vijana bado hatuna ile experience ya kutosha ile ambayo kwamba Dr. Oburu Odinga ako nayo. Mosmos vijana, asante. Mimi nimesikia wengine wakizungumza na wanaelezea hapa kwa kujipiga kifua ya kuwa sisi sijui ni young. Aliyekwambia ya kuwa tulimchagua Daktari Oburu Odinga awe bwana harusi ni nani? Tulimchagua Daktari Oburu Odinga so that this generation can be able to tap from his wisdom. Chama kilikuwa kinahitaji mtu aweze kutupeleka mbele. Aliyekwambia ya kuwa tuliyemtaka mtu ili aende mashindano ya kukimbia ama ya kubeba vyuma ni nani? Tulimchagua Daktari Oburu Odinga kwa sababu ya uvumilivu wake. Anajua yale ambayo kwamba vyama vya kisiasa vinapita. Anajua umuhimu kwa nini kuwa na wakati wa kuingia barabarani na wakati wa kusimama na kukaa katika juu ya meza. Na kwa mara nyingine na nyingine na nyingine, hatuuziwi uoga. Hatuuziwi uoga. Hatuuziwi uoga. Our loyalty, our fidelity, our belief in the party ODM under the guidance and the leadership of Dr. Oburu Odinga will not be waived. Kila mmoja ambaye kwamba mwenye kuzungumza zungumza hapa na pale. Mimi nawauliza, baada ya baba kufariki, huyu Dr. Oburu hakujileta kusema mimi nataka niwe. Ni mimi wenu kutoka hapa nikasema ya kwa kama hiki chama kaitahitaji mtu, Chahitaji mtu ambaye kwamba atakuwa amekomaa kiakili kutuelekeza njia ya kwenda. Na ingelikuwa ni ulafi, mimi Abdulswamad Sharif Nassir hapa ni deputy party leader, ningesema mimi nafaa. Gladys Wanga angesema ya kuwa Raila ilikuwa ni kabila yangu, kwa hivyo mimi ndio ambaye kwamba ni mwenyekiti, mimi nafaa kuwa party leader. Simba Arati na yeye angeinuka na akasema ya kuwa hapana, Kisii na Nyanza ni karibu zaidi, mimi ndo nafaa. Lakini sote tukaeka yetu kando, tukasema yule ambaye kwamba anafaa kutuongoza katika wakati huu ambao kwamba kila moja ni papa, mapapa ambao kwamba walikuwa wanautoa ulimi tangu baba yuko hai. Even when Raila Amolo Odinga was alive, there were people who betrayed his principles. Even when Raila Amolo Odinga was alive, there are people who betrayed in what he believed in. Even when Raila Amolo Odinga was alive, they did not believe in his wisdom as to why Kenya needs to go the direction of broad-based government. Leo wao ndio wanajifanya ya kuwa wanaipenda hii chama zaidi kuliko mwingine. Destroying takes seconds, building takes ages. Hata mimi nikitaka sasa hivi naweza nikainuka na ikawa kazi yangu mimi kuanzia asubuhi hadi jioni ni kutusi na kutukana. But that is not how you build a nation. A nation is built with resilience. A nation is built based on what has happened before, so that you can be able to learn from the wisdom of the others and you can be able to learn on the mistakes of yesterday so that tomorrow can be better. Sisi tuliingia katika hii serikali kama vile daktari anavyoongea, tuliingia kifluki fluki. Baba Raila Amolo Odinga akishtukia namna nchi inaungua, akakaa na akauliza watu wake wote, tufanye namna gani? Na baba alizunguka kama akafika hapa Kwale, na alizunguka na akaona hawa delegates wa Kwale, akawaambia ya kwa sababu ya kuingia broad base hii nchi ilikuwa inaenda kwa majeshi. ODM, ODM. Wakati baba alisema ya kuwa lazima tuingie katika broad base, kuna wengine walimtusi baba kama wanavyotutusi sisi. I learned from the mistakes of yesterday. I learned from what others did to us as ODM yesterday, because it is not a shock what they are trying to do to us today. Wakati baba aliambiwa ya kuwa amelipwa ndio maana ameingia katika broad based, kuna tofauti gani leo mimi naambia Abdulswamad Sharif Nassir na Gladys Wanga wameuza chama? Mimi basi wa kuhongwa. Mi hata ukajaribu kunihonga utanihonga ngapi? Mungu alinibariki uchangani, mi hata ukinihonga utanihonga ngapi? Mimi hata ukinihonga utanihonga ngapi? ODM. Jamani, ningeongea hapa, ningeongea pumzi zisikike. Nikiwaangalia vile mko hapa, nipeni nafasi kwa yule ambaye kwamba atakuwa na uwezo kesho katika uwanja wa Tononoka tuwe pamoja. Ndo watajua tofauti ya wale uliotengezwa na microwave na wale uliotengezwa na chungu. Ndo watajua maanake kwa nini hii ODM ya Pwani ni ile ODM ambayo kwamba haikosi ukoko. Toweni lile lote mnalolitoa, lakini ODM na wenyewe na wenyewe ni nyinyi. Na niko hapa kuwauliza wanaukunda kwa jumla, nani ambaye kwamba anakubaliana na sisi ya kuwa party leader wetu awe Daktari Oburu Odinga? Wanyoshe mikono namna hii. Mimi nikimalizia nauliza tena, nani ambaye kwamba anakubaliana na mimi ya kuwa chama cha ODM mwaka 2027 sio eti eti, mambo ni mawili, aidha tuko ndani ya serikali ama tunaunda serikali. Wanyoshe mikono na mimi.
Ukunda imeongea, Kenya imeongea. Karibu sana dadangu.